Naitwa Abduli Juma Mluya, ni mgombea wa nafasi ya urais niliyeteuliwa na chama cha Democratic Party DP. Lakini tu niwaambie Watanzania, ule wakati wa saa ya ukombozi ni sasa umewadia. Ule wakati wa lalahoi kufutwa machozi, huu ndio wakati wake. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba sisi DP tumekuwa ni wahanga wa kupigania haki za walalahoi kwa uhai wa mwenyekiti wetu marehemu Christopher Mtikila mpaka kufa kwake, alikufa akiwa anapigania hiyo haki. Kwa hiyo tumevaa vile viatu. Ni wakati ambao sasa umefika wa masuala yote mtambuka kuwa mwisho wa malalamiko kwa wananchi. Moja, tutahakikisha kwamba sekta ya afya inakwenda kuwa na utekelezaji mzuri kwa mama wajawazito. Hakutakuwa na malipo ya kadi, hakutakuwa na malipo ya kujifungua, lakini vile vile serikali itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama mjamzito na mtoto kwa kumpa lishe bora kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo familia itajimudu. Lakini lingine kwenye sekta hiyo ya afya, ni wakati sasa ambao serikali yetu itajiepusha na kugeuza maiti kuwa pato la taifa. Mtu atakapokuwa amefiwa atapewa mwili wake bure pasipokuwa na gharama yoyote. Ikumbuke kwamba yule marehemu alikuwa mlipa kodi na taifa limepoteza nguvu kazi, na tuepuke kwa Watanzania kuwafanya kuwa na misiba miwili. Ana msiba wa ndugu yake, lakini wakati ule ule ana msiba wa kuondokewa na kukopa ili kulipa deni la hospitali. Lakini kwenye sekta ya kilimo tutahakikisha kwamba maji yote yanayopatikana kutokana na mvua za masika, maji yale hayapotei, yatatunzwa katika malambo au mabwawa maalum ili kufanya nchi yetu iwe na kilimo endelevu na Watanzania wakulima waweze kupata kipato. Kwenye sekta hiyo ya kilimo tutahakikisha pia wakulima wanaondokana na kilimo cha jembe la mkono, watalima kisasa ili tupate mazao yenye tija yatakayouzwa nje na kusababisha taifa kupata pato la taifa.